Umefungamana na mimba.
Eh.
We mtoto wewe. Huyo hapo. Naona operation kabla ya wakati.
Tumbo linaniuma sana baba. Yaani upande wote unauma na tumbo muda wote.
Muda wote unauma.
Nikaenda hospitali. Wakanipiga ultrasound. Wakaniambia na uvimbe pia sentimita 8.
Umefungamana na mimba.
Eh. Na mtoto.
Wakasema wafanyie nini sasa?
Wakaniambia nitumie tu dawa za maumivu, lakini hazinisaidii kwamba niwe naishi nayo tu hayo maumivu mpaka muda ukifika wakinifanyia operation ndo atoe, lakini yakizidi sana itabidi wanifanyika.
Ndio wanasema nimeona operation kabla ya kujifungua na ihusiane na masuala ya kujifungua. Sio ni kitu cha kuondoa.
Saidia baba.
Zako Yesu. Ndio maana nimekuuliza kwa sababu naliona na Yesu yuko tayari kulitoa. Ila saa njoo njoo. Ende mbele zako Yesu. Upande wa kushoto.
Ndio.
Kila gusa eneo la kukutana na maumivu. Ende mbele. Wapi wanakutana na maumivu? Wameweka mkono. Weka. Usiweke mbali, weka tu. Kila saa. Ende mbele zako Yesu. Kila saa. Ende mbele zako Yesu. Yesu. Kwanzia leo na wafuta, msiwepo tena kwa damu ya Yesu. Pakauke sasa hivi kwa damu ya Yesu, nawe na uzima kwa damu ya Yesu. Amen.
Yeah.
Unajisikiaje?
Nipona. Sisikii tena maumivu, mara nikaa hapa nasikia sana maumivu. Asante baba.
Mshukuru Yesu, sio mimi. Mimi sio mponyaji.
Asante Yesu.
The healer's name is Jesus Christ. Yesu ndiyo mponyaji. Ameondoa. Hakuna mashini yote ya duniani ya ulimwengu wa roho itayokutana na vimbo tena ndani ya tumbo hilo. Hata ukienda hospitali watasema nini kilichotokea?
Asante.
Tuliona uvimbe umeenda wapi?
Asante Yesu.
Kwa sababu mponyaji, mkombozi ni Yesu.
Amina.
Nenda ufanikiwe binti.
Amen.
Yesu.